Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiria kwa sasa hivi wengi wenu itakuwa tayari mshanifahamu. Kama waliokuwa wageni hawanijui, jina najulikana Laidi Bir Amur, ni msaidizi katika somo hili la Kiswahili, na kipengele tulichomalizia juzi katika uhakiki tulimalizia sifa za mhakiki asilia, na leo tutaendelea na dhima za mhakiki asilia. Naamini wengi tushamjua nani mhakiki asilia. Kama ulikuwa hujapata clip hizi zinazohusiana na mhakiki asilia, kama mhakiki asilia si mwingine bali ni ule mwandishi wa kazi za fasihi. Sasa tukienda moja kwa moja na lengo husika la kipengele hichi chetu la leo kuhusiana na dhima za mhakiki asilia. Dhima ya kwanza inasema kwanza, kukuza na kuhifadhi historia ya jamii. Na maana mhakiki asilia anapoandika ile kazi yake ya fasihi anagusia vipengele vingi au nyanja nyingi katika jamii. Na maana atagusia sekta za elimu, atagusia sekta za kiuchumi, na maana utamaduni. Na maana anapoandika, na maana ile kazi inakuwa ipo katika mfumo wa maandishi. Hivyo kila kizazi kinapokuja kinaweza kutambua kama jamii yetu katika kipindi hiko cha nyuma kulikuwa na utamaduni au historia yetu ilikuwa ni ipi. Kwa mfano katika masuala ya kiuchumi, je, mfumo wa kiuchumi ulikuwa vipi? Ama jamii yetu katika mfumo wa elimu ilikuwa vipi? Au katika mfumo wa hata ule utamaduni wetu, je, utamaduni wetu ulikuwa upo wa namna gani? Ina maana dhima hizi za mhakiki asilia anapoandika ile kazi, ina maana kitu cha kwanza anahifadhi historia za jamii. Ina maana hiyo ya kwanza. Ya pili tumesema kubuni na kuchagua mbinu zinazofaa kwa kuhakiki. Ina maana hapa mhakiki asilia kitu cha kwanza awe na uwezo wa kuchagua mbinu atakazozitumia katika kuhakiki. Ina maana aweze kuonyesha vipi ataweza kuihakiki ile jamii yake. Ina maana huyu hahakiki kama tutakapokuja kuangalia aina nyingine za wahakiki. Ina maana ataangalia, je, ili niweze kukamilisha hii kazi yangu nitumie mbinu gani? Ushanifahamu eh? Ili aweze kupata saa au kuweza kukikamilisha kile kitabu chake. Ima aweze kutumia mfumo wa majadiliano ili kuweza kwa mfano, au kutumia uchunguzi tu aweze kuichunguza ile jamii iliyomzunguka na kuweza kuihakiki au kupata zile taarifa za msingi zitakazomsaidia kuandika ile kazi yake ya fasihi. Na nyingine kwa mfano tumesema hizo mbinu zenyewe, kwa mfano katika matumizi ya lugha, kwa mfano anapoandika nathari, na maana nathari mara nyingi lugha za nathari zinatumika katika kipengele cha au katika matini za riwaya ama za ushairi, no, matini za riwaya na tamthilia. Na katika nudhumu tunaangalia kwa mfano katika mashairi atumie sanaa gani au atumie mbinu gani ili kuweza kuhakikisha kwa mfano sanaa yake ya ushairi inakuwa mzuri ama ya riwaya inakuwa katika hali nzuri. Na nyingine tumesema kufikiri mahitaji ya jamii. Ina maana kitu cha msingi mhakiki anapoandika kazi yake, ina maana ana dhima kubwa ya kuweza kuiangalia jamii. Je, jamii yangu sasa hivi inahitaji kitu gani au ina mapungufu ya aina gani? Ina maana ili atakapoiandika ile kazi yake, kwa mfano tuchukulie inaandikwa kazi kuhusiana na uongozi uliokuwepo, kwa mfano ndani ya jamii uongozi uliokuwepo haukubaliki, yaani unaongoza watu kwa bila kuzingatia zile haki za msingi za wale raia wake. Ina maana mwandishi atakapoandika, kumbe hitajio kubwa la jamii sasa hivi ni kuiandika ili watu waweze kutambua kama bana, au viongozi wanapoisoma ile kazi, kama watu waweze kutambua watu wanahitaji kuwepo kwa haki sawa, au mahitaji kwa mfano katika jamii kutakuwa na ukosefu wa maji au miundombinu. Ina maana atakapoiandika ile kazi yake hatuweza kuandika moja kwa moja ukaona kama hapa kinachotakiwa ni nini. Ina maana katika yule atakayekuja kuhakiki, ina maana atakuja kutambua kumbe jamii hii ina ukosefu wa maji. Ina maana kama mwandishi ataandika ili wale mhakiki wa uhakiki atakapokuja aweze, atakapokuja kuibainisha ile kazi ya kuichambua ile kazi ya fasihi, aweze kutambua au viongozi waweze kujua kumbe raia wana kitu gani wanachokihitaji. Baada ya kuangalia hizo zima za mhakiki, sasa tuangalie udhaifu wa mhakiki asilia. Ina maana Kitu cha kwanza, hakuna kazi iliyokuwa haina kasoro yake. Ina maana kasoro ya mhakiki asilia ya kwanza, anaweza kuipotosha jamii. Ina maana mwandishi atakapoandika kazi yake ya fasihi, ima kwa kufuata utashi wa nafsi yake, kwa kuandika kitu kilichokuwa si cha usahihi, ina maana hakuwa na maadili ya ile tunasema ya kazi ya fasihi. Hapa kitu cha kwanza atakachofanya, ina maana akiandika pasi na kuangalia utamaduni na zile itikadi za jamii husika yake, ina maana kitu cha kwanza ataipotosha jamii husika kwa kukiandikia kitu ambacho hakina uhalisia na jamii yake. Na nyingine tunaweza kusema, anasema ya pili, anaweza kuegemea upande mmoja. Ina maana mwandishi asilia, kwa mfano waandishi wapo wingi wanaandika kazi zao za fasihi, lakini hawawezi kujikimu toka mwanzo mpaka wa machapisho ile kazi yake. Hivyo atatafuta mfadhili ili aweze kuja kufanya nini? Kumfadhili kuweza kuitoa ile kazi yake ya fasihi. Ina maana hapa anaweza kuegemea upande mmoja vipi? Ina maana yani mfadhili atakapokuja, yeye atakapoisoma ile kazi, kwa baadhi atamwambia fanya marekebisho haya. Ina maana atafuata utashi wa yule atakayefanya nini? Atakayemfadhili. Na kwa vile wewe huna kitu, ina maana utaegemea upande wa ile sehemu unayofadhiliwa. Sasa hapa ndo tunaposema sasa hapa mfano upande wa yule nani? Mdhamini. Ina maana analotaka yeye utaandika. Matokezo yake hapa ndo tunasema utaipotosha nini? Jamii. Na nyingine tunasema unaweza kusababisha migogoro katika jamii. Sasa unapoipotosha jamii, kinachotokezea matokezeo yake ina maana ni kusababisha migogoro katika jamii. Kwa mfano, we umekusudia kuandika kazi yako ili kuweza kuonyesha maovu yalokuwemo katika jamii, lakini viongozi wa juu wa serikali wanakuja, unaandika ile kazi yako, mwisho wake wanakuambia bana, baada ya kuandika maovu yao watahitaji uwasifie. Matokezo yake hapa raia wanajua kumbe katika jamii yetu sisi viongozi hawa ni wabaya, lakini hawa waandishi wanawasifu. Ina maana mwisho wa siku hapa ndo tunasema kinachotokea ni migogoro katika jamii. Na nyingine tunasema anaweza kupelekea utabaka katika jamii. Kwa mfano, ina maana waandishi wingi wanaandika zile kazi zao za fasihi, mwisho wa siku kwa mfano wanaliponda tabaka la juu, lakini mwisho wa siku kumbe kile alichokiandika si cha ukweli wala hakina ushahidi wowote. Kumbe wale viongozi wa juu wapo baadhi ambao wanaishughulikia hii jamii yetu. Ina maana utakuta kuna baadhi ya watu wanaponda viongozi, lakini ukikuta viongozi hao hao ndio wanaoleta maendeleo, kwa mfano ya elimu au tunachukulia huduma za afya. Mwisho wa siku anawaponda. Ina maana ile wanarusha zile propaganda zilizokuwa si za kweli. Mwisho wa siku hapa, ina maana baina ya viongozi na raia wa chini kutakuwa na utabaka wa hali ya juu. Ina maana hiyo ni athari au ni udhaifu wa mhakiki asilia. Baada ya kuangalia mhakiki asilia, hem tuangalieni nani mhakiki wa msanii. Aina ya pili ya mhakiki, mhakiki wa msanii. Tunaposema mhakiki wa msanii, nasema ni mtu ambaye huchambua na kufafanua kiundani kazi za mhakiki asilia. Ina maana sasa baada hapa tunaposema kwa mfano huyu mhakiki asilia, ina maana kuandika kazi yake, atakuja mhakiki wa msanii. Ina maana yeye atakuwa na dhima kubwa ya kuweza kuihakiki ile kazi ya mhakiki asilia. Ina maana sasa yeye atatoa ufafanuzi wa mhakiki asilia kwa kuzingatia vipengele gani vya fani na maudhui. Ina maana yeye ataweza kuchambua, kwa mfano katika fani ataonesha muundo, jina, mtindo, na katika maudhui ataweza kuonyesha dhamira zilizokuwemo ama migogoro au ujumbe na vipengele vingine kadhalika. Ina maana sasa yeye ataweza kutubainishia nini bayana. Ina maana huyu si mwingine bali atakuwa ni mhakiki wa nini? Wa msanii. Sasa mhakiki wa msanii atakuwa na dhima zifuatazo. Ina maana dhima ya kwanza, kutoa ufafanuzi wa vipengele vya fani na maudhui. Ina maana yeye sasa ata baada ya kuisoma ile kazi ya mwandishi asilia au mhakiki asilia, atatakiwa kubainisha vipengele vya fani ni vipi na vipengele vya maudhui ni vipi. Ina maana hiyo ni dhima yake ya kwanza. Na ya pili tunasema kuchambua mazuri na mabaya yalokuwemo katika kazi ya fasihi. Ina maana atakapohakiki vipengele vya fani, akihakiki na vipengele vya maudhui, hapa tutaweza kubaini kwa mfano mazuri aliyoyakusudia msanii katika jamii fulani ni haya, na mabaya yalokuwemo katika jamii fulani ni haya. Na kitu chengine tunasema dhima za mhakiki, tumesema kwanza aweze kumkosoa mhakiki asilia pale anapokosea. Ina maana atakuwa na dhima ya kumkosoa. Ina maana mhakiki asilia kwa mfano akenda kinyume na maadili ya kazi yake ya usanii, ima kitu kwa kisema kinyume kilivyo, ina maana mhakiki wa msanii atakuwa na dhima ya kuweza kumkosoa, yani kumweka sawa. Na dhima nyingine tumesema atakuwa au kupeleka mbele kazi za fasihi. Ina maana atakapokuwa na uwezo wa kumkosoa mhakiki asilia, hapa yule mhakiki asilia atakapokuja fanya kazi nyingine, ina maana atafanya kazi iliyokuwa na ubora wa hali ya juu. Kwa mfano, ina maana pengine mwanzo matumizi ya wahusika hakuonyesha fasihi, hakuonyesha kwa wazi, au hakutumia vile inavyotakiwa, au matumizi ya lugha alikuwa anatumia lugha zilizokuwa hazistahiki. Ina maana atakapoweza kutoa maelekezo vipi lugha iweze kutumika au mandhari vipi iweze kutumika, hapa ndo tunasema ataweza kupeleka mbele kazi za nini, za fasihi. Ina maana na kupeleka mbele, na vipi anaweza kupeleka mbele? Ina maana ataweza kumtia moyo yule mwandishi wa au tunasema mhakiki asilia kuweza kuandika kazi nyingine vizuri zaidi. Na sehemu nyingine au dhima nyingine tunasema kukuza na kuhifadhi historia. Na maana mhakiki atakapohakiki ile kazi ya fasihi, ina maana wale watu watakaokuja kusoma ile kazi iliyoweza tayari kuja iliyoweza kuhakikiwa, ina maana hapa moja kwa moja itakuwa tunasema ndo ataweza kuhifadhi ile historia ya jamii. Na maana mhakiki baada ya kuhakiki fani na maudhui, na maana ataonyesha kwa mfano katika kipengele cha maudhui ataonyesha kwa mfano migogoro inasababishwa na nini, kwa mfano siasa. Na maana tutaweza kufahamu, kwa mfano tuchukulie Tanzania, siasa Tanzania ya mwaka 95 ilikuwa vipi, au kufika mwaka 95 kujia mbele huku ilikuwa vipi. Na maana hizi zitakapokuja kuhakikiwa, ina maana tutaweza kujua, au hapa ndo tunaweza kupata ile historia ya nini, ya nchi. Sasa tunaangalia, baada ya kuangalia hapo, na nafikiria watu wameweza kufahamu, au kama kuna sehemu haijafahamika unaweza ukauliza swali tukatoa ufafanuzi zaidi. Baada ya hapo sina mengine na kutakieni usikilizaji mwema. Asanteni.